Yes, it is what it is. Ipo kama ilivyokuwa na itaendelea kuwa kama ilivyokuwa. Yes, ni wakati mwingine tunakutana hapa familia ya Goja Media, lakini pia familia ya wanamichezo popote pale mlipo, tunakutana hapa hapa kupeana updates zote ambazo zinaendelea kupick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa we know, yani tunakumbuka wote kwamba usajili tayari umekamilika na dirisha la usajili lishafungwa katika ligi yetu ya Tanzania au katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna wachezaji ambao walihitajika ama walihusishwa kujiunga na vilabu vyetu vya Simba na Yanga, lakini baadaye hawakujiunga na vilabu hivyo, ama taarifa kamili za kuonesha kama wamejiunga hazijaonyeshwa rasmi, japo kumekuwa na maneno ya juu juu au ya chini chini kwamba wachezaji hao tayari wamejiunga na vilabu hivyo. Wachezaji hao sio wengine ni Faisal Salum Abdallah Fei Toto kama unavyoona hapo kwenye picha yake, la pamoja na Percy Muzi Tau. Lakini kabla sijaenda kukufahamisha nini kama happen mpaka wachezaji hao hawajajiunga na Simba, naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza kile kialama chako cha kengele, basi utakuwa umetisha sana, kwa maana hapo hautaweza kupitwa na habari yoyote kutoka hapa kwetu. Utaenjoy, utapata habari zote za michezo na burudani ambazo wewe unapenda kuzipata na kuzisikia kila siku. Yes. Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa wa South Africa Bafana Bafana Percy Muzi Tau, lakini usajili huo umekamilika baada ya dirisha la usajili kuwa limefungwa. Kwa hiyo mchezaji huyo atakuwa katika kikosi cha Simba, lakini ataitumikia Simba baada ya dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ambaye tayari amemalizana naye ni Faisal Salum Abdallah Fei Toto, amemalizana na Simba, lakini na yeye itabidi asubiri dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo wachezaji wote hawa wawili itabidi wasubiri dirisha dogo la usajili ndo waweze kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya taarifa hiyo, baada ya viongozi wa Simba kutoa taarifa hiyo leo mapema, imeibua maswali mengi sana, maswali mengi kwa baadhi ya watu, watu wengi wakijiuliza juu ya Fei Toto ambaye pengine wanatamani kumuona akicheza ligi hii ya msimu huu. Sasa watu wameibua maswali na kujiuliza kwamba kama tayari amesajiliwa Simba lakini hatacheza, maana yake atasubiri dirisha dogo la usajili ndo aingie moja kwa moja kwenye mfumo au kwenye kikosi cha Simba. Itakuwaje? Maana yake mechi ambazo zimebaki mpaka kufikia dirisha dogo la usajili Fei Toto hataweza kucheza game yoyote ya ligi au itakuwaje? Ni maswali ambayo wanajiuliza mashabiki wa Simba, lakini pia wanasoka na wachambuzi wa soka popote pale hapa Tanzania wanajiuliza swali hilo. Lakini kwa taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Simba wametolea ufafanuzi kwamba Fei Toto tayari wamemalizana naye, lakini hajaingia kwenye mfumo au hajaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba ambacho kinatambulika na CAF, ambacho kinatambulika na FIFA pia na kitakuwa kikishiriki mashindano yote. Kwa hiyo habari kubwa ni hiyo, lakini kitu ambacho kimewakatisha tamaa ni kwamba hawa wachezaji licha ya kusajiliwa lakini hawapo kwenye kikosi mpaka dirisha dogo la usajili ndio wataweza kujiunga na klabu ya Simba rasmi. Lakini kuhusu kusajiliwa na kukamilisha uhamisho wote kila kitu tayari, lakini kinachosubiriwa tu hapa ni dirisha dogo la usajili. Dirisha dogo la usajili tujipe muda kidogo, takriban miezi 3, takriban miezi 5 ndiyo dirisha la dogo la usajili litakuwa wazi. Kwa hiyo itatuk ama itawapelekea miezi 5 wachezaji hawa ili kujiunga na klabu ya Simba. Wana Simba japo wana furaha, lakini furaha yao bado haijakamilika kama hawajawaona wachezaji hawa wakiitumikia klabu yao ya Simba Sports Club, kwa maana mashabiki wa Simba wamekuwa ni mashabiki ambao wanatamani sana kuwaona wachezaji wapya, lakini sana sana wanatamani kumuona Faira Sufi Zanzibar Finest Akikichapa au akisakata kabumbu katika uwanja ule wa wekundu wa Msimbazi na akiwa amevalia jezi namba 6 ya nyekundu, ya rangi nyekundu nyeupe au ile blue ambayo ndiyo jezi ya mnyama mkali ambayo ataitumia katika msimu huu. Kwa hiyo shauku ni kubwa ya wanamichezo, lakini pia mashabiki wa Simba kuona wachezaji hawa wanatumikia klabu, lakini ukweli ni kwamba kwa hili dirisha dogo la dirisha kubwa la usajili hawajaweza kupitishwa moja kwa moja. Kwa hiyo tuwasubirie dirisha dogo la usajili ndio waingie kwenye kikosi moja kwa moja. Hiyo ndo habari ambayo viongozi wa Simba wameitolea ufafanuzi, lakini sisi pia tukaona tukuwaishie moja kwa moja tukuletee hapa ili uweze kuburudika na habari hiyo, kwa maana sio kila mtu atapata habari kwa viongozi wa Simba. Ndio maana tukawepo sisi kwa ajili ya kukufikishia wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe kabla hujaondoka kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uweze kupata habari zetu zote tunazokuletea na kukuandalia muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.